Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sawa, Rahim Kibega, ningependa unitajie mwanamuziki ambaye anaishi maisha ya kitajiri, yani mwanamuziki ambaye anaishi kistar.
Wanamuziki wengi wa Tanzania ni watu wa kufake maisha, ni watu wa kuact. Yaani ukikutana na msanii wa kibongo, maisha anayoishi unaweza kusema yule ndo anaongoza kwa utajiri kwa wasanii wote. Wengi asilimia 99 iko hivyo.
Ukimuona tu.
Ukimuona tu unaona da, yule msanii wa kibongo jinsi alivyo, mazingira yake anavyoishi, unaona kabisa huyu ndani amepaki gari 10, 8. Kumbe hata EST hana. Akitaka kutoka anamcheki mshikaji ampe lift.
Katoboa huyo.
Hapo sasa, lakini haiko hivyo. Kwa kikubwa ambacho mimi nakiangalia ni maisha ya mtu moja kwa moja, ameinvest kitu gani na nini na anaishi vipi, maisha yake yakoje. Ni rahisi sana kuona kabisa ukifuatilia maisha ya kwamba watu wasanii ambao wako vizuri hasa kistar, haina kipingamizi. Nasibu yuko kistar. Nasibu yuko kistar kiukweli, yani tuzungumze tu vile vitu ambavyo viko kwenye moyo.
Hizo ndio
ndinga za Chibu Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kwa uwezo wa Mungu alichomjalia ndio hicho tunachokizungumzia, na haya ni mafanikio yake. Hizi ni gari za kifahari, ni nyingi sana. Ni nyingi sana za kifahari tupu. Ziwe za kwake, amekopa, ameazima, lakini mimi ninachojua za kwake, mmiliki ni yeye. Sasa kwa maisha haya, kwa msanii wa Bongo, sio Bongo tu, Afrika ni wachache. Kwa wasanii wa Kiafrika ni wachache. Yes.
Wasanii wengine wanakwama wapi ama wanamuziki wengine wanakwama wapi kumiliki ndinga za kifahari kama hizi ambazo Diamond anamiliki, anaweka majina Simba 1, Simba 2, Simba 3, Simba 4. Wasanii wengine wanakwama wapi bwana Rahimu Kibega? Hebu tusanue kidogo.
Brother, tutatofautiana maisha namna gani tunaishi, lakini ukweli tu kwamba hakuna asiyopenda kitu kizuri. Kinachotufelisha, ndio maana nikasema tutatofautiana maisha, kinachotufelisha ni pesa.
Mane.
Mane. Hilo ndio tatizo. Sisi tunaelewana, lakini kila mtu anapenda maisha mazuri. Sasa sisi watu weusi ni watu wa maisha ya kushindana starehe wakati kitu hatuna. Ushanielewa? Kwa hiyo kama umeweza kuona Nasibu anamiliki vitu kama vile, wengine pesa hawana. Kwa sababu hata kama utakuwa una pesa, we upendi kuwa na magari kama yale mengi, basi hela yako kuna sehemu itaonekana inatumika. Labda utakuwa unapenda majumba makali, basi tutayaona majumba yako ya kifahari. Hata kama utapenda majumba, basi we pesa yako itakuwa inatumika hata kwenye wanawake, basi tutakuona unaoa wanawake wengi ama unatumia kwa namna yote. Yaani pesa yako haifichiki. Sehemu yoyote itaonekana. We mwenyewe utavaa nguo chafu, utakuwa unapenda watoto wako wapendeze, wataonekana. Pesa haifichiki. Ukweli uko hivyo. Nasibu ile ni hela anaoitumia. Ukweli uko hivyo.
Hizi zote pesa hizi.
Hiyo ni pesa.
Imemwagwa hiyo.
Imemwagwa. Na ndo maana nikasema hata Davido labda amemshinda, amemzidi nini alipotokea, kwamba ametokea kwenye familia ya kishua. Kwa hiyo mimi leo siwezi nikakwambia Davido anamiliki madola kibao wakati sijui kwenye familia yake nako ana nafasi gani. Inawezekana zingine zikawa za kushare na familia kwa sababu amezikuta, lakini Nasibu hajakuta kitu.
Wengi wanaona Diamond kama anavimba hivi. Diamond anavimba, anaweka wazi ndinga zake, pesa zake, utajiri wake. Unadhani kwa nini wengi wanamuona Diamond kama anavimba, anajiona yeye ndo yeye, yeye ndo kajipata, yeye ndo katoboa maisha, yeye ndo anatunza pesa vizuri, yeye ndo anatumia pesa vizuri. Jamaa anavimba huyo.
Nikuulize swali dogo. Asivimbe akonde, Diamond anakondea nini? Maelezo mengi siyataki. Nikuulize wewe swali dogo. Asivimbe Diamond akonde, anakondea nini? Mi sioni kukuelezea maswali mengi tukamaliza kipindi. Anavimba Diamond. Ndo nakuuliza sasa, akonde apungue Diamond Platnumz akondee nini? Nyimbo zake anazoimba unasikia. Kuna nyimbo pia anakuambia kabisa hata kwenye mfumo wa mapenzi akigusa imeisha. Nyingine anakuambia unanipa stress, kesho nitakusahau. Kwa hiyo anaishi kutoka nusu ya ulimi wako ndo nusu ya mwanadamu, mwanadamu nusu ya yani yuko kwenye ulimi wake. Anachokizungumza unaona kabisa huyu hawezi kuumia mapenzi sasa hivi, huyu hawezi kuumia njaa, huyu ataumia vitu vingine. Sasa kipi kitamkondesha Nasibu sasa hivi? Labda kufikiria kufa, akifikiria mali zake. Lakini kama anavimba, mwacha vimbe, ana tatizo, anakondea nini? Ana uhakika
kwamba kuna haja gani ya kuonyesha mafanikio?
Sioni kabisa, sio kuonyesha mafanikio. Nimekuambia hivi mara ya kwanza tunarudi nyuma bro. Mimi sijawahi kunywa pombe toka nimezaliwa.
We, Hujawahi kugusa kabisa.
Tuko sawa? Nikikwambia kitu sisahau, narudi tena nyuma. Sisi tunaelewana? Nimekwambia hivi, pesa ukiwa nayo haijifichi. Sawa?
Anazo huyo.
Hata kama unavaa suruali iliyochanika chanika, hela yako wewe kuna sehemu itaonekana. Hata takwimu za kibenki zitasema kwamba bwana PTV wanamiliki mabilioni 700, alafu watamwangalia PTV wenyewe ndo anamiliki yule. Maana ya kusema pesa haijifichi. Sasa Diamond unataka afanye nini? Ajificheje? Asile vizuri, asivae vizuri, asisaidie watu, asifanye makubwa? Pesa haijifichi. Nimemaliza.
Ndinga hizi au sio?
Ukie chini huko, lakini utakavyoishi tu huko juu tunaamini kabisa utakuwa na confidence.
Hivi wasanii wengine ama wanamuziki wengine wanaumia kuona ndinga hizi?
Maumivu ni sehemu ya maisha yetu. Kwa namna yoyote.
Kuna watu wanaumia hapo.
Sana. Sana.
Huyu jamaa vipi bwana, huyu anatudhalilisha huyu.
Mimi bro, Muislamu huwa napenda kuishirikisha nafsi yangu na kuzishirikisha nafsi za wenzangu pia. Utaratibu wetu uko hivyo. Hata mimi najishirikisha, inawezekana pia nikawa naumia kwa sababu ya hizo ndinga.
Eh?
Hata mimi inawezekana nikawa naumia kwa sababu ya hizo ndinga.
Roho inaumia.
Kwa sababu ndo sehemu ya maisha yetu kuumia napopata mwenzio.
We.
Yes, ukweli uko hivyo. Ni wachache sana watakaoona ufalme wa Mungu kwa sababu ya kupenda mafanikio ya wenzao.
Maumivu.
Na naamini hao hata wafanye dhambi gani, Mwenyezi Mungu ni rahisi kuwasamehe. Yaani wewe unapenda mafanikio ya mwenzio, ni mmoja mmoja. Mmoja sana.
Wengi wengi chuki tu.
Wengi Mungu atawasamehe ambao watakuwa wamependa mafanikio ya wenzao. Kama unapenda mafanikio ya mwenzio, wewe kweli unampenda Mungu wewe. Lakini mafanikio ya binadamu mwenzio tunaachikia. Usitudanganye hata uende kwenye ibada. Mimi nakuona unajicholesha tu.
Kwa hiyo watu tunachekeana chekeana tu.
Yaani ukweli uko hivyo. Ukweli uko hivyo, maisha yetu yako hivyo, tunaishi hivyo. Unatakiwa uwe na timing sana, unatakiwa uwe na experience sana namna ya kuishi na mtu. Sisi binadamu wa sasa watu weusi, ngozi yetu nyeusi, roho zetu nyeusi. Unaweza ukalelewa na mtu mwema, baadaye unakuja kuichukua tabia ya mtu mweusi mwenzio pembeni. Nyumbani wanaanza kusema mbadilika kweli. Kumbe tabia umeenda kuichukua kwa mweusi mwenzio. Unaweza ukaishi hivi mweusi ukalelewa ukaishi na mtu mweupe. Nyumbani wakakwambia, yani huyu sasa hivi ambadilika amekuwa kama mzungu. Iko hivyo. Yes, kwa hiyo tunapeana tabia sisi wenyewe. Mimi nitakulea mwanangu vizuri, nitakupa tabia nzuri. Ukienda kukutana na mweusi mwingine mbele ya safari, unazalisha tena tabia nyingine kutoka kwa fulani. Itaonekana.
Rahimu huyo.
Rahim Kibega, Mr. Mikwamo.
Mikwamo?
Mr. Mikwamo.
Mikwamo ya nini hii?
Ni Mr. Mikwamo.
Ndio jina la
Ninavyoishi hivyo kwa sababu bwana mimi katika watu wenye shida hapa duniani mimi nadhani namba 1. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa kulialia shida tu mimi.
Ushawahi kuachwa kwenye ndoa?
Haijawahi kutokea, sijawahi kuachwa na mwanamke na haitokei.
Eh?
Sijawahi kuachwa na mwanamke na haitokei. Mimi mtoto wa Kimakonde.
Wewe ni kuacha tu.
Sijawahi kuachwa na haitokei. Mimi naacha, na nikikuacha wewe mwenyewe unaachika kwa kuamini kabisa kwamba huyu ananiacha kweli, nimemkosea hapa, ameumia.
Bwana, shukrani sana Rahim Kibega.
Asante bro kwa muda wako.
Na hii ni PTV Tanzania, unyama ni mwingi. Rahim Kibega ameshatema nondo zake. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.